Kutangaza wazi kuwa ardhi hiyo ni ya ama ni mali ya Ashok Rupshi na kuwa wanaoishi ndani ya shamba hilo la ekari 18 wana hadi kesho saa 6 mchana kuondoka kwenye shamba hilo. Catherine Oise anaarifu zaidi.
Juhudi za Ashok Rupshi na Hiten Kumar Raj kupata umiliki wa ardhi hii hazijakuwa rahisi, kwani zimekabiliwa na vitisho vya wahuni. Vitisho hivyo vikifikia kikomo siku ya Jumanne baada ya waziri wa ardhi Alice Wahome kutangaza kuwa ardhi yenye nambari ya IR 64011 iliyoko Lower Kabete, Nairobi ni ya Ashok Rupshi na Hiten Kumar Raj na bali si ya Davis Nathan Chelogoi, kulingana na uamuzi wa mahakama ya ardhi mwezi Juni mwaka 2022.
The land belongs to Ashok Rupishi or Rupish Shah and another Hiten Kumar Amritlal Raja. Those are the two owners of this parcel where we are standing, measuring 7.390.
Waziri Wahome amesema licha ya Chelogoi kuhitajika mahakamani kujibu mashtaka, hajafika hadi kufikia sasa. Akiwahutubia wanahabari, Waziri Wahome amewapa hadi Jumatano saa 6 mchana wanaoishi kwenye shamba hili kinyume na sheria kuondoka.
I will now direct the OCPD for Gigiri to carry out an immediate operation not later than tomorrow 12 to remove any person within the premises of this land.
Hata hivyo, mambo yalichukua mkondo tofauti wakati wahuni wanaokita kambi mahali hapa kuwafungia waziri na polisi eneo hili. Waziri Wahome amekashifu tukio hilo na kutaka washukiwa hao kutiwa mbaroni.
The goons that Ashok is afraid of are here with us. They've actually locked the gate after I have entered, led by the DCC, Mr. Mwai, for this place, the OCS for Spring Valley, and the OCPD of Gigiri. I do not quite understand.